Waje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Petman wa Kuache. Bado jamaa ameweza hapa kuandika jumbe hapa. Nadhani huu ujumbe pia atakuwa amemjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kusema kwamba inawezekana Esma Platnumz hamruhusu Petman kuweza kumuona mtoto wake kwa sababu Petman kaweza kuoa. Na Petman pia kaliona hilo kwa sababu kwenye ujumbe wa kwanza ambao nimetoka kukuletea, Petman anasema kwamba anajua ujio wa mdogo wako ndo sababu ya mimi kutokukuona, lakini siku moja utakuwa katika mikono salama mtoto wangu. Anasema hata kama nikifa kesho, mdogo wako huyu ni ndugu yako, natambua kwamba babako mimi nakupenda sana. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Petman, na sasa hivi tena bwana akaweza kuposti picha ambayo amuunganisha yeye pamoja na mtoto wake, alafu nakuja na kusema kwamba tutafanya bonge la party kukukaribisha nyumbani soon baby Taraji. Petman huyu anasema kwamba tutafanya bonge la party kukukaribisha nyumbani soon baby Taraji. So inavyoonekana ni kwamba tayari ameshaingia katika mapambano ya kuhakikisha kwamba mwanae anarudi mikononi mwake. Elizabeth Michael akaja akasema alo, sio kwa mfanano huo, sio wa kawaida kabisa, kama mimi na G vile. Petman akaja akasema kwamba wewe na kuonea huruma, hamna kitu pale, ushafeli. Petman akaja akasema kwamba tena muache mtoto asome kwa utulivu, hayo maugomvi yenu mtamfanya mtoto asisome kwa raha, maana kila mtoto ana simu siku hizi na anajua kinachoendelea kila kona. Umgiasa kwamba sasa huyu Mwajuma ndara ndefu katokea wapi jamani? Wewe mambo ya familia yanakuhusu nini jamani? Wewe vipi? Huyo mwingine akaja akasema Wolper Stylish akaja kuweka emoji ya love. ROMYJONS akaja akasema shemeji yangu anaongea nyie jamani. Akaendelea tena ROMYJONS kwa kusema kwamba party si jana kakaangu ilifanyika, mtafanya nyingine tena kwani? Petman akaja akamwambia kwamba ROMYJONS utanielewa suni, weka kitambaa karibu cha kumfuta machozi zaidi ya Jide. I say. Petman inavyoonekana ni kwamba sasa hivi kiukweli hataki mchezo. Amemwambia shemeji yake ROMYJONS kwamba utanielewa suni, wewe cha msingi weka kitambaa karibu cha kumfuta machozi kwa sababu naenda kufanya tukio moja la ajabu kubwa. Huyu hapa Mwijaku akaja akasema kwamba na mimi ndo nitakuwa MC. Petman akaja akamwambia sikupingi brother. Young Lunya akaja akasema nitume mimi nimpelekee keki. Petman akaja akasema kwamba wala usijali, yajayo yanafurahisha Young Lunya. Huyu akasema kwamba Petman wewe naye move on bwana, acha kufanya vitu vya kumkomoa mama mtoto wako. Anasema inaelekea bado nampenda wewe. Linex akaja akasema kwamba kama baba kama mtoto. Petman akaja akamwambia Sunday. Alikungi akaja akasema kwamba paste and copy. Petman akaja akamwambia nashukuru sana. MC Gabi akaja akasema du. Petman akaja akasema waambie kabisa. Dr. Mwinyi Omari akaja akasema mjomba. Petman akaja akasema naam. Bestizo akaja akasema kwamba umeenda dawati wamekwambia tunashinda kesi, au kwamba umeenda dawati wamekwambia tunashinda kesi, au umejichukulia madaraka mkononi. Petman akaja akasema kwamba ujue una ufara mwingi sana wewe. Kwa sababu kwamba Peti utuambie tu siku hiyo ulikula nini? Wengine kutoa kopi imetushinda kabisa. Tumebaki kumwangalia baba mwenye nyumba jicho la chuki, tunaogopa kupigwa. Mwingine akasema kwamba sasa itakuwaje na kamezoea kila Ijumaa kanaenda kwa Nasibu, hakageuki hata nyuma kusema bye, kakifika kwa Nasibu katakubali kweli kuja kwako Petman? Sasa kwamba huyu mwingine pati yake lini au tuunganishe? Kwa sababu kwamba atakubali kweli, maana kashazoea nyumbani kwa mjomba tajiri. Kwa sababu kwamba ila jamani, sasa mtoto kama huyu mnamtenganishaje na baba yake? Kuna watu mna damu kali mno. Mngesa kwamba mnafanana sana ise photocopy I say wewe damu ni nzito, I'm sure she misses you. Anasema you guy had a strong bond. Kwa sababu kwamba masikio yenu kama vikapu mnajua kufanana ise. Kwa sababu kwamba ukisikia kujizando huku sasa jamani. Kwa sababu kwamba Petman unamtishia nani sasa? Toa matumizi bwana. Mbwembwe nyingi, huduma za pesa, magwaya.
Mwingine sasa kwamba mwanangu PETMAN wa kuache hili litakuwa goli la ushindi mwana. Huyu mwingine akaja akasema yani mtoto ni kopi kabisa huyu mwamba. Kwa sababu kwamba tatizo na mdomo, anasema mtu amezaa huishi mtu mmezaa hawishi kumwongelea vibaya mtandaoni, ndio maana kakustopisha, hataki mazoea na wewe. Kwa sababu kwamba kopi kabisa, Taraji wa kuache, happy birthday kwake Sister T. Mwingine sasa kwamba oh, that was my comment in her mom post. Mmefanana sana vile anazidi kukua. Kwa sababu kwamba nina zawadi yake akija ukija kwamba nina zawadi yake ukija njoo ichukue please. Sijawaigi kumpa zawadi mtoto wetu, nina bonge la zawadi nadhani utakuja soon. By the way, happy birthday Taraji. Okay. Kwa sababu kwamba Mungu ni mwema sana, naitamani hiyo siku maana ninavyompenda ni kama ninawajua vile. So huyu hapa natamani siku moja kumwona Taraji yuko na baba yake. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mmefanana kwa kweli. Kwa sababu kwamba huyo ni wewe enzi za udogoni au ni Taraji? Kwa sababu kwamba pacha wako kabisa, ila wamama sisi kuna wakati tunajisahau sana. Kwa sababu kwamba kopi ulipiga mwingi kaka. Mwingine sasa kwamba mkojo wa udanganyi jamani, sio kwa mfanano huo. Kwa sababu kwamba isema umefanana sana na Taraji jamani. Mwingine sasa kwamba inshallah, when your doubt is grown she will look for you. Anasema kwamba Hamaza is very selfish. Say alhamdulillah you are out of that family. Anasema kwamba something is not right. Just look how Diamond Platnumz treat his kids. He haven't seen NJ for nearly 2 years. Anasema their karma is on the way. Mwingine sasa kwamba mtoto kakufanana, mashallah, umefanana kweli yani. So, hizo ni baadhi ya comment za watu ambao wamekuja kudondosha hapa kwa PETMAN. Wewe sijui na maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.